Hoja ya leo kwenye bunge letu, tathmini CCM wameweza nini? Mimi wanapenda kuwa mkweli. Kuna mambo ambayo CCM tunaweza tukasema wameweza. Moja ya jambo waliloweza CCM na serikali yake ni kukamilisha masuala ya aule mtamanio wa Pan-Africanism, lakini katika kupata uhuru wa kisiasa. Kwenye hilo wamefanikisha, kwa sababu ilikuwa ni lengo lao, wamefanikisha. Wamefanikisha kudumisha Kiswahili na kukifanya Kiswahili kiwe lugha ya taifa ambayo kwa kweli Mtanzania akifika mahali popote ni rahisi kuinteract kulingana na liko. Ni mambo ambayo tunaweza tukasema CCM wamefanikiwa kwa kiasi fulani. Lakini kimsingi CCM ukiniuliza sasa kwa ujumla nitakwambia hapana. Hamna matumaini mbele, kwa sababu mbele kuna giza, kwa sababu CCM katika mambo yote ya msingi ameonekana anaharibu. CCM ameturudisha nyuma kuliko hata pale alipotuacha mkoloni. Ni bora pale alipotuacha Mwingereza kuliko hapa alipotufikisha CCM kiuchumi. CCM ameua viwanda vyote ulivyoviona katika nchi, na maviwanda mengine unayoyaona yanatumika kama ghala tu au sehemu za kuhifadhia mazao au kuhifadhia makabrasha yanayoingizwa kutoka nje. CCM wameua kabisa sekta ya ufugaji. Watanzania wajue kwamba kulishakuwa na viwanda vya nyama katika taifa letu kuprocess meat. CCM wameua. Leo tunaingiza fiber board kutoka China, kutoka wapi, lakini tulishakuwa na viwanda Arusha, tulishakuwa na viwanda vya Tanalec, tulikuwa na viwanda vya Philips. CCM wameua. Walijaribu kufurukuta, tukawa na sehemu ka assembly ya kaa kama nyumbu, wameua. Tulikuwa na mashamba ya vitu vinavyoitwa NAFCO, CCM wameua. Tulikuwa na mashamba makubwa sana ya shairi, ukienda kwenye mikoa ya Manyara, mikoa ya Arusha, baadhi ya sehemu ya mikoa ya Njombe kwa sasa tuseme, kuna sehemu nyingi sana, mikoa ya Kilimanjaro kulikuwa na mashamba makubwa ya shairi na ngano. CCM wameua huo mfumo wote. CCM walikuta nchi yetu kabla ya uhuru kulikuwa na vyama huru vya wafanyakazi, kulikuwa na vyama huru vya wakulima. CCM wakaviteka, wakavigeuza kuwa jumuiya za chama, wakaviua na kuvifilisi na kuviibia ili wananchi wawe desperate, waishiwe pesa. Wakawadanganya kwa kuanzishia hii CRDB, kwa sababu vijana wa siku hizi wanaweza kufikiri CRDB ni nini. Hii CRDB ilianzishwa kuwalaghai watu, watu wakiamini kwamba labda hii ni kwa ajili ya wakulima, mikopo kwenye vyama vya ushirika, lakini vyama vya ushirika vikabemendwa kwa kutungiwa sheria ya ushirika. Jinsi walivyobemenda ushirika ndivyo hivi hivi CCM inabemenda NGO, inabemenda CSO. Kwa hiyo CCM ni dubwana, ni zimu lisilotujua, linatula kutumaliza. Kwa hiyo kimsingi, mtu ukiniuliza, je, huko mbele kuna chochote tunachoona, nitakwambia tulikotoka kuna unafuu kuliko tunakokwenda, kwa sababu sisi tulikotoka dubwana hili hili angalau hata shuleni tulikuwa tukifika tukikuta daftari, shuleni tulikuta kalamu, shuleni tulikutana na walimu hivyo hivyo, japo walikuwa wengine ni waupe tia maji tia maji, lakini angalau tuliona kulikuwa na uwezekano wa serikali kuunda ajira, kulikuwa na ajira zinazoeleweka, lakini kwa sasa hakuna ajira zinazoeleweka, hakuna ajira za star. CCM it's a dead folk. Wameshindwa kabisa kuunda ajira. Kazi yao ni kukusanya kodi, kukusanya pesa, kufanya vitu vya ajabu, kusafiri nje. Ukiwasikia bungeni, kwa sisi tuliwasikiliza wazee akina Mbwete, Hosea Mbwete, akina Steven Kuwayawaya, akina Njelu Kasaka, tuliwasikiliza akina Tunteme Kesanga. Hata mzee Adam Sapi Mkwawa na bunge lake halijawahi kuwa tepetevu kama bunge la sasa. Kwa hiyo hata bunge limekufa. Wakati ule CCM tuliona licha ya kuwa mfumo wa chama kimoja tunakuja kuingia mfumo wa chama kingi, lakini tulikuwa na majaji waliokuwa shupavu. Kwa mfano Jaji Mwalusanya ambaye hata hukumu zake zilitumika kufuta hukumu za kifo South Africa. Tulikuwa na jaji kama Luhekelo Kyando, kulikuwa na jaji kama Barnabas Samatta, kulikuwa na majaji kama walikuwepo, yani kulikuwa na vitu fulani ambavyo the country was vibrant, the country was moving, nchi ilikuwa na heshima kimataifa.
Kwa mfano ishu inayotokea ukigusa uhai wa Mtanzania ilikuwa ni sio jambo la kuchezea. Ilikuwa ni kwamba ukigusa swala la haki za binadamu, swala la uhuru wa nchi, kama mambo yanayoendelea Kongo, mambo yanayoendelea Palestina, na ungeona msimamo wa Tanzania. Lakini kwa sasa CCM it's hopeless, imekusanya na watu ambao ni mapiga dili. CCM imekuwa na watu ambao ni madalali ambao wanauza kila kitu. Wa CCM wakati wanaingia walikuta mkoloni ameshajenga, kulikuwa na mahoteli Masopa Lodge, kulikuwa na Manyara, kulikuwa na hoteli Ngorongoro, kulikuwa na mahoteli Serengeti. CCM wameyauza yote, wamefikia wanauza na mbuga, sasa wanauza na misitu. Kwa hiyo ukiniambia tulikoenda tunatumaini, hatuna tumaini kabisa. Kinachotakiwa ili dude limechanganyikiwa, tukamate, tufunge minyororo, tuliweke kwenye dramu, tupeleke makumbusho. Haifai kuachwa sehemu yoyote, ni hatari kwa matumizi ya watoto, ni hatari kwa future generation ya nchi hii. Kwa hiyo kimsingi sisi tulioishi zamani kidogo na tulioishi kwa sasa, CCM imeishiwa kabisa. Hata wale wazee, yani ukiondoa mzee Warioba, ukiondoa watu kama akina mzee Issa Shivji, ukiondoa mzee Butiku, CCM sio ile ilikuwa na wazee ambao ulikuwa akisema taifa linasimama linamsikiliza. Sasa tuna lundo la marais wastaafu, huoni chochote wanachofanya, unawaona tu kwenye maziara, nao utafikiri ndio vijana wanaotafuta maisha. Kila mtu anakimbizana huku, mpaka unajiuliza kuna haja gani ya kulipa wastaafu au 80% ya mshahara wa mtu aliyoko madarakani mwenye nafasi yake. CCM ya zamani, wakati sisi tukikua, utumishi wa umma ulikuwa ni kada yenye heshima, yenye status. Ulikuwa ukimuona mwalimu, hata magari wakati huo yalikuwa machache, siti za mbele ukimuona tu mwalimu lazima ushuke umpishe mwalimu akae. Lakini saa hizi walimu wanakuwa treated kama vibaka tu, wanatumika kwenye kuiba kura, wananyang'anywa mafao, wanaburutwa ovyo. Wakati zamani walimu ndo walikuwa watu ambao ni very focused, watu wako. CCM kwa kweli ni ugonjwa zaidi ya kiluilui, ni zaidi ya ule kile kibakteria cha ugonjwa wa kipindupindu. Yani ungeweza kuifunga CCM ipeleke karantini isisogee kabisa waliko watu au waliko binadamu. I could have done that. Yani mtu akiniambia what can you do, nikasema kitu cha kwanza ni kufuta kabisa, kwa sababu hatuikatai kwa sababu ya chama, hatuikatai kwa sababu ya rangi, ni kwa sababu wakati wana CCM wema wamekaa nje wakiomboleza vifo vya kina Mwalimu Nyerere, wakiomboleza kifo cha siasa ya ujamaa na kujitegemea, wakiomboleza msiba wa kuleta kwa Azimio la Zanzibar lililokuja na matakataka yote haya, wakora wakapenya kimya kimya, wakaingia dirishani, wakafunga milango. Kwa hiyo wana CCM mnaowaona wamevaa huku wanahitaji maombi. Kama kuna uwezekano wa kuwapeleka wakakanyage mafuta sawa, kama kuna uwezekano wa kupeleka kwa mganga wa kienyeji wakaaguliwe kwa kupigiwa ramli sawa. Ni watu ambao naweza nikasema wamepewa limbwata la kisiasa na wezi walioingia ndani ya jengo la CCM. Kwa hiyo walioko ndani ya CCM saizi sio wana CCM. Wana CCM wa kweli wako nje na huwezi kuwasikia tena wakitoa sauti, kwa sababu wakora na ukora, it's the order of the day. Ndio maana sheria za ovyo kama za vikokotoo zinapita bungeni, ndio maana sheria za ovyo kama za kuongeza mafao zinapita. Lakini CCM ya zamani ilikuwa ikijidili na afya ya kina mama, elimu, umoja wa kitaifa, haki. Kulikuwa na Radio Tanzania yenyewe ilikuwa na vipindi ambavyo raia unapiga simu unatoa malalamiko na yanafanyiwa kazi. Kulikuwa na vipindi kama Mikingamo, unapiga simu kipindi kile unasikika. Lakini kwa sasa nchi imevurugika, CCM imekuwa kama kichwa cha mwenda wazimu. Kwa hiyo niseme kwamba Dada Maria, tuna kazi moja, kufunga dude hili na minyororo na kupeleka makumbusho, litake lisitake, halistahili kuwepo uraiani. Asante sana.
Shukran sana, asante sana Brother Mwabukusi, na hongera pia sana sana kwa kazi kubwa unayofanya. Nilitaka nikuulize kuhusu yule mchungaji wa Mbeya, naona ametoka, yuko huru.
Ndiyo Dada Maria, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ametoka, lakini kama nilivyoeleza, sikubaliani bado na hukumu ile, kwa sababu kwanza mteja wangu amefungwa kisiasa, adhabu ile ni ya kisiasa na amepewa adhabu kubwa ya faini kama kumkomoa, ambayo mimi siamini kama ni sahihi.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunakwenda mahakama ya rufaa kupinga adhabu ile, japo kwamba tumelipa, mteja ametoka, tulitaka atoke kwa sababu ya changamoto kubwa ya kiafya inayomsumbua, lakini mteja wangu haikubali ile hukumu na amenieleza kwamba tukate rufaa na tutakata rufaa, dada Maria.
Hongera sana sana, naomba nikupongeze wewe pamoja na timu yako kwa kweli. Kama ulivyosema, kila mtu anafahamu ilikuwa ni masuala ya kisiasa kabisa, haikuwa ishu yoyote ya maana, na hizi ndio maana kuna sheria hizi kandamizi wanapenda sana kuziibua ibua hivi ili waje wakubane kwenye hizi sheria za kijinga kabisa. Kwanza sheria yenyewe nadhani inakinzana na katiba.